Bwana, hii ni ripoti ya W News kupitia Wasafi Media. Mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya, nyuma ya kamera yupo Joseph Mshanga, na kama unavyoona hawa ni baadhi tu ya watu wachache ambao walifurika hapa kwenye tukio la kukamatwa mchawi kwa madai ya wakazi wa eneo hili na wenye nyumba hii ambao familia ya mzee Kalile. Taarifa zinasema kwamba nyumba hii siku hii ya leo majira ya saa 11 alfajiri amekutwa mchawi eneo hili hapa, na wanasema kwamba mchawi huyu alinasa kwa mujibu wa wao. Huu ni mtaa wa Amani, kata ya Tambukareli, jijini Dodoma. Kwa hiyo tumekuja hapa kwa ajili ya kuifuatilia hii taarifa kwa ukubwa zaidi, na pengine tupate machache kutoka kwao hawa wamiliki wa nyumba hii, lakini pia tutapata ripoti pia kutoka kwa mpangaji ambaye chumba chake ndipo tukio lilipotokea. Kupitia Wasafi Media, hii hapa ripoti kamili.
Ametumwa mwanamume, mwanamke huyu. Si huyu? Humuoni? Haongei huyu.
Naongei.
Hey, mama Kalile.
Naongeaje na namna hii nyinyi?
Jamani, mimi sijai kuona mambo.
Hapa kuanzia usiku kulikuwa na makelele, watoto walikuwa wanalia kweli. Kuamka nikakuta watoto wamelala tu, sisikii nani, sisikii wanavyolia, fanyeni. Sasa baadaye nikaamka nikafanya vitu vyangu, nikamwagia mwagia maji ya nini, nikaenda kulala tena.
Okay.
Sasa kwenye muda wa saa 11 nikasikia makelele, mwagie maji, mchawi mchawi. Kutoka kweli nikakuta hapo kibandani kakaa ameganda, hasemi afanye nini.
Okay.
Sasa watu walivyojaa hata kumhoji tena nikashindwa.
Okay. Kwa hiyo bibi, nawe ulifanya vitu vyako ndio maana vimepelekea pia mchawi kunasa.
Mungu tu nimesali.
Okay.
Nimesali sana, nimepiga magoti. Kwa nini watoto wanalia lakini bado wamelala? Wanalia tu, nasikia sauti za watoto wanalia.
Na watoto walikuwa wanalia wanataka nini? Walikuwa wanasema nini?
Yaani wanalia kama wanapigana. Wajukuu zangu walilala huko. Kuamka nikakuta mlango tu umefungwa. Hamna mtoto anayelia, lakini mimi nilikuwa nasikia. Ndio nikafanya maombi, maombi, maombi. Kidogo nikalala. Kuamka ndio nasikia ya makelele.
Okay. Ilishaitokea tukio kama hili kipindi cha nyuma?
Yani nyumba sio mara ya kwanza.
Au ni mara ya kwanza hii?
Hii nyumba kuchezewa nachezewaga sana. Utasikia kwenye mabati huko mara kama wanamwaga mchanga. Sasa kuna baba mmoja akajitokeza akasema hapa mbona wameweka kama mkutano? Ndio wanafanyia, alikuwa ni shehe tena ule.
Okay. Kauli gani ambayo unataka kuitoa wewe kama mwenye nyumba kuhusiana na haya matukio ya kishirikina?
Mi kauli sina, namuomba Mungu tu ila wasirudie.
Hapa pamoto wasirudie. Si ndio bibi?
Ndio.
Sio mara ya kwanza. Tuliwahi kumkamata mtu mara ya kwanza, alikuwa anajisaidia kinyesi ni kikubwa kama cha tembo. Tukambebesha, akaondoka nacho kimya kimya. Ilivyotokea mara pili tukasema hapana, mpaka na wananchi wajue hichi kitu. Kwa hiyo sio tukio la kwanza.
Kuna nini? Kwa nini mnafatwa fatwa nyinyi kwenye nyumba yenu?
Hatujajua kwa sababu hata matukio ya vifo yametukuta ya ajabu ajabu mara
Okay. Mlipoteza watu wangapi kwenye familia?
mfululizo. Tumempoteza baba, tumekaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu akapotea mdogo wangu. Akafariki na yeye pia. Tumekaa kidogo akaanza kuumwa mwingine, naye amefariki pia.
Aisee, poleni sana.
Asante.
Na kama familia sasa mnataka kuchukua hatua gani? Maana tukio la pili hili.
Nimeitwa polisi, sielewi. Maana polisi wamemuoji kule, nawezekana, maana wamenipigia wamesema niende, maana ni kesi kama kesi zingine.
Sawa, ulipata muda wa kuzungumza na yule binti?
Nilimchapa fimbo moja tu. Kwa hiyo alisema anatoka Manchali. Basi.
Okay.
Akuongea tena, na wanasema na wenzie akuongea tena.
Katika safari yake anasema alikuwa na wangapi na wenzake wangapi?
Akusema.
Sema. Na alikuwa namna gani? Maana nasikia wengine wanasema kwamba alikuwa uchi, vitu kama hivyo.
Nimempekua yuko uchi, ni ile tu nguo nyeusi unaiona ndo aliyojistiri, lakini mwilini mimi nimempekua, yuko uchi wa mnyama kabisa. Hajavaa nguo nyingine. Nimempekua, sikukubali nimuone. Ila chale zipo za kutosha.
Aisee, poleni sana.
Asante.
Asante sana. Tunani?
Violet
Wewe ni nani katika hili eneo kwenye hii nyumba?
ni mpangaji wa hapa ndani.
Okay.
Na huyo mchawi alivyo tu ametulia mlangoni kwangu. Hilo geti ni la kwangu, chumba hicho ni cha kwangu hapo ndani. Na nahisi amefika tangu saa 10 usiku kwa sababu saa 12 kasoro mimi ndio nakuja naamshwa, naambiwa utoke nje getini kwako kuna mtu amekaa.
Okay.
Kwa hiyo tunapokuja tunatoka hapo tunamkuta huyo mchawi amekaa, ameganda, haongei, acheki, afanyi chochote. Ni yupo tu ametulia. Kila utakalomuuliza hajibu. Tukimuuliza kitu hajibu, ni ametulia tu hivyo hivyo.
Okay. Unafikiri pengine alikuwa akitaka kukuataki wewe ama inakuwaje? Maana kwa nini kwenye chumba chako hapo?
Sasa hapo siwezi kujua ni shida ni nini, kwa sababu tangu usiku jana sijalala, nimekuja kupata usingizi saa 11 kasoro alfajiri. Ndio nimekuja nimepata usingizi. Hapo nimelala, lakini nakuja kushtuka na msho saa 12 kasoro ndio nakuja kuambiwa kuna hilo tukio la huyo mtu hapo amekaa nje.
Okay.
Kwa hiyo sasa siwezi kujua ni mimi au la alitaka kuingilia humo ndani, kuna mtu alikuwa anamfuata, bahati mbaya ndo akatua hapo, siwezi kujua ni nani alikuwa amempoint.
Na huyo mchawi ni wa jinsia gani?
Mwanamke, ni mtoto kabisa anaonekana.
Anaonekana kukadiriwa na umri wa miaka mingapi?
Kama sio 15 16. Haijafika 23.
Okay.
Yaani ni 15 16, ni mdogo kabisa.
Okay. Bwana, baada ya kuzungumza na wenye nyumba kuhusiana na tukio hili kupitia Wasafi Media, sasa tumemtafuta makamu mwenyekiti wa mtaa huu wa Amani, kata ya Tambukareli hapa jijini Dodoma. Huyu si mwingine ni Bibi Sadala. Tusikie machache kutoka kwake kuhusiana na hili tukio. Je, yeye alilionaje na anathibitishaje kuhusiana na hili tukio?
Hili tukio lilivyokuwa limetoka ni saa 12 wamepiga simu. Bisadala, Bisadala yetu, naomba uongozi mje hapa, kuna mchawi kanaswa kwa mama Kalile. Nikasema mnisubiri, bado naandaa watoto wa shule. Wakasema fanya haraka. Akaja mtu kuja kuni, tukaa tumeenda kweli kwenda, nikakuta huyo mtu kaganda pale, na mimi simjui kweli, simtambui. Ndio nikakuta watu wamejaa. Kuanzia saa ngapi? Wamesema sijui kuanzia saa 6 za usiku yuko pale, lakini sehemu alikotokea yule sio mwenyeji wa hapa. Ndio nikaishia hapo, ndio tukaa na makamanda wangu, ndio wakaanza kupiga nini simu polisi kuja kutusaidia. Kweli walipofika pale watendaji na nani askari kata, polisi kata, ndio wakambeba na mimi ndio nikaondoka. Ndio nikafikia hapo.
Ni kweli yule binti ni mchawi?
Sielewi. Sielewi. Mradi tu mimi nimemkuta kavaa kaniki, lakini siwezi nikathibitisha niseme mchawi. Unajua sasa hivi watu kichwa kinaweza kikavurugika wakasema mchawi. Lakini mimi nimekuta tu kavaa kaniki, nikawaambia wananchi msilete fujo kumpiga huyu. Hatuwezi tukajua katoka wapi. Sawa. Kweli wananchi wakawa wamenisikia, kwa kuwa kiongozi kafika, acheni. Kweli hawakuleta fujo yote kumpiga yule.
Okay. Na pengine ulijaribu kumuuliza maswali mawili matatu yule binti?
Hajaongea. Yaani hajaongea mpaka wamekuja watendaji, labda kule walikoingia ofisini, labda wamefanyaje, awe kaongea, lakini kwangu sikusikia hata kitu kimoja.